Na Rais William Ruto ameidhinisha kuwa sheria ya mswada bajeti, yaani Revenue Allocation Bill ya ziada mwaka 2024 na mswada ugavi wa mapato mwaka 2024. Akizungumza baada ya kutia saini miswada hiyo, Rais Ruto amesema kwamba utasaidia kuhakikisha kwa miradi ya kufufua uchumi umepata pesa za kutosha na pia kuimarisha utoaji wa huduma za serikali. Nela Sanjiru anatufungulia jamvi la Dira ya Hope TV jioni leo.
The other aspect of it with respect to Article 223, Your Excellency, is to allow the national government to undertake certain humanitarian measures in areas that have been hit by the floods.
Katika shughuli hiyo iliyofanyika Ikulu ya Nairobi, Rais William Ruto ambaye ameidhinisha sheria ya bajeti ya ziada vilevile ametia saini sheria ya mgao wa mapato. Pesa hizo zitasaidia kufufua uchumi wa Kenya na pia kuimarisha huduma za serikali. Bajeti yote kwa ujumla imepunguzwa kwa asilimia 3.3 ambayo ni bilioni 132.46 kutoka milioni 3.98 iliyoidhinishwa katika makadirio ya bajeti ya nyongeza mwaka wa fedha wa 2023 na 24 hadi milioni 3.848.
The bill advances the administration's fiscal consolidation plan through expenditure rationalization. In that endeavor, the bill reduces the overall budget for financial year 2023-2024 by Kenya shillings 132 billion, 132.46 billion from Kenya shillings 3 trillion 981.53 billion to Kenya shillings 3 trillion 848.07 billion.
Idara ya usalama wa ndani itapokea bilioni 3 za kukabiliana na maafa ya El Nino. Wizara ya barabara na uchukuzi itapokea bilioni 1 kwa ukarabati wa dharura wa barabara zilizoathiriwa na mafuriko. Katika wizara ya elimu, elimu ya vyuo vikuu imetengewa bilioni 4.4 huku elimu ya sekondari ikitengewa bilioni 1.1. Wizara ya Kilimo itapokea bilioni 3 kwa mpango wa ruzuku ya mbolea na shilingi bilioni 1.1 ya maziwa ya ziada kupitia KCC. Mamlaka ya ushuru nchini KRA itapokea bilioni 4 ili kuimarisha juhudi za kukusanya mapato na bilioni 7.4 kwa bili ambazo hazijakamilika. Matumizi mengine yaliyoidhinishwa ni yale yaliyoundwa kushughulikia masuala ya El Nino ni pamoja na bilioni 5.3 kwa usaidizi wa dharura. Nikiripotia Dira ya Hope TV, langu jina ni Elias Wanjiru.